Bila shaka mtakumbuka kama wiki moja na ushei iliyopita Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Wakili Mheshimiwa Omar Said Shaban alitoa tamko kupitia gazeti la serikali la kuzuia utolewaji au uuzwaji wa mchele na sukari nje ya mipaka ya Zanzibar. Na katazo lile linaanza tarehe 30, lilikuwa linaanza tarehe 30 Januari mwaka huu. Na ni tangazo la kisheria na ni tangazo ambalo ni sawa, ni halali kwa sababu sheria ya biashara na maendeleo ya viwanda inamruhusu waziri kupitia sheria hiyo namba 14 ya mwaka 2013 kipengele cha 35(1) kama ambavyo na mwenyewe amekinukuu kwenye tangazo lile, kinampa mamlaka waziri anayehusika na masuala ya biashara kupiga marufuku ya aidha ya uuzwaji nje ama utolewaji wa nje ama uuzwaji, uingizwaji ndani ama kuuziwa ndani kwa bidhaa yoyote. Hiyo ni ukiondoa sheria hiyo imeweka bidhaa ambazo ni zenyewe ni prohibited kabisa, ni marufuku kabisa. Lakini hii ibara 35 ya sheria hii namba 14 ya mwaka 2013 sheria ya biashara Zanzibar yenyewe inampa mamlaka kwenye bidhaa yoyote kwa wakati wowote na kwa maneno yaliyotumika kwa maslahi ya Zanzibar. Ni sahihi kwa upande mmoja, kwa maana ya kwamba sheria inaruhusu hivyo, lakini tunadhani kwamba bado tunahitaji mambo mengi, mambo ya ziada, sio tu kutumia sheria kwamba sheria ipo na inatumika, lakini tunadhani bado tunahitaji mambo ya ziada kuweza kuangalia matokeo ya haya yote ni kitu gani, kwamba leo tunazuia sukari isitoke nje ya Zanzibar, tunazuia mchele usitoke nje ya Zanzibar, matokeo ya haya ni kitu gani? Mheshimiwa Waziri hajasema na serikali haijasema. Kwa ni vema serikali ikasema na ikatoa sababu, hata kama ile sheria ukiisoma na ukiangalia haina mahala pengine inapomlazimisha waziri kueleza sababu ya kufanya hivyo, lakini sisi tunadhani ni vema waziri akawa anaenda mbali zaidi na serikali ikawa inaenda mbali zaidi, serikali ikaeleza, kwa sababu sasa hivi tuna changamoto nyingi sana. Tuna changamoto mfumuko wa bei, ambao unasababishwa na mambo mbalimbali ikiwemo masuala ya uhaba wa chakula. Sasa watuambie kwamba je, Zanzibar kuna uhaba wa chakula? Zanzibar kuna uhaba wa mchele, kuna uhaba wa sukari? Ili maelezo ya ziada haya yanaweza tu sio tu kusaidia wadau kuweza kuishauri serikali, lakini kuweza kuhakikisha kwamba inapatikana solution ya uhakika juu ya mambo haya. Na bahati mbaya ama bahati nzuri sana, nafikiri wote tunafahamu sasa hivi nchi yetu ina changamoto hiyo ya chakula, ni jambo ambalo liko wazi. Tuna changamoto hiyo ya chakula sasa, na tuna changamoto hiyo ya mfumuko wa bei. Tunatambua wajibu mkubwa wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuwalinda Wazanzibari. Hilo tunatambua. Lakini katika mazingira ambayo tuko nayo sasa, ukiliangalia hili jambo nadhani linaweza likaleta picha kubwa zaidi ya hiki ambacho pengine tunadhani tunajaribu kukilinda. Kuzuia mchele usitoke Zanzibar, nje ya Zanzibar, maana yake unahusisha mpaka Tanganyika. Yaani hiyo ndio tafsiri ya sheria ile. Yaani mipaka ya Zanzibar, yani nje ya Zanzibar ni pamoja na Tanganyika. Tanganyika ni nje ya Zanzibar. Sasa katika mazingira ambayo leo Watanzania tuko nayo, ninadhani ni nyakati ngumu sana ambazo wote tunazipitia kwa pamoja, Watanganyika na Wazanzibari. Kwa hiyo matumizi ya sheria kama hizi, pamoja na kwamba sheria zipo na zinatoa haki hizo, pengine zinahitaji maelezo ya ziada, zinahitaji tahadhari kubwa, zinahitaji umakini mkubwa ili kutokuja kuendeleza manunguniko na matatizo miongoni mwa Watanganyika na Wazanzibari. Narudia tena, pamoja na kwamba ni wajibu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwalinda Wazanzibari, lakini bado nyakati kama hizi tulizomo, kuna baadhi ya mambo yanahitaji tahadhari kubwa zaidi ili kutokuja kuendeleza mitifuano na mifarakano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Huu utamaduni umekuwepo mara kadhaa, sio kwamba ni mgeni sana, umekuwepo kuwepo.
Lakini nazungumzia zaidi kwenye nyakati kama hizi ambazo leo kama Zanzibar ina chakula cha ziada, sababu ni nini kuzuia kuwafanya na Watanganyika wakakipata? Au kama Zanzibar tuna uwezo wa kuingiza chakula kingi, kwa sababu kinaingizwa Zanzibar, chakula kinaingizwa na uwezo huo tunao. Badala kwa nini tusije na utaratibu, serikali ikaja na mpango mahususi wa kuhakikisha kwamba chakula kinaingizwa cha kutosha Zanzibar? Na juzi nimemsikia Rais Dr. Ali Hassan Mwinyi, Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza na wafanya biashara, na yeye mwenyewe amehoji kama tuna uwezo wa kuingiza tani 50,000, tani 100,000, tani 200,000, kwa nini tunaingiza tani 10,000, tani 20,000? Mimi nafikiri hizo ndo juhudi ambazo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ingezichukua, kwanza kuwalinda wananchi wa Zanzibar, kuwalinda wananchi wake, kuhakikisha kwamba chakula kipo cha kutosha. Lakini jambo la pili, kutoa fursa kwa wafanya biashara wa Zanzibar. Kama tuna uwezo wa kuingiza mchele Zanzibar na Watanganyika wakaupenda na Wakomoro wakaupenda na Wakenya wakaupenda, mimi ningetegemea ingekuwa ndio fursa ya kuwasaidia wafanyabiashara wa Kizanzibari kwamba ingizeni mchele kwa wingi, halafu tutaweka allocation kwamba tani hizi zilizoingia hizi zisitoke nje ya Zanzibar, hizi ziweze kutosheleza na kubalance equation za kiuchumi na mifumo ya kibiashara ndani ya Zanzibar. Lakini hizi uzeni, kwa sababu kadiri ambavyo wafanya biashara wa Kizanzibari watajengewa huo uwezo, ndivyo watakavyochangia uchumi zaidi wa Zanzibar, ndivyo watakavyotengeneza, wachumi wanaita multiplier effect. Leo wafanya biashara wakifunguliwa hiyo milango kwamba bwana kipo, uzeni basi angalau kwa Tanganyika, au tuweke utaratibu wa kukipata kingi, halafu zile slots tuseme kwamba hizi zitabaki kwa ajili ya matumizi ya Zanzibar na kulinda uchumi wa Zanzibar, kulinda usalama wa chakula Zanzibar, lakini hiki tuwajenge uwezo wafanyabiashara wetu wa ndani, uzeni. Mimi ningetegemea kwamba serikali ingeliona hilo, na kwa Zanzibar soko lake la kwanza ambalo linapaswa kulifikiria wakati wote kwenye biashara ni Tanganyika, ndio soko la kwanza. Huwezi ukaanza kufikiria mbali zaidi, kwa sababu kama kuna watu zaidi ya milioni 59 Tanganyika, utakimbiliaje kwingine? Kwa soko la kwanza ni la Zanzibar. I mean, la Zanzibar ni la Tanganyika. Kwa ninadhani ipo haja ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikaliangalia hili tamko lake na ikaangalia hali ya sasa ya uchumi katika dunia, kama wana fursa ya kuweza kunufaika, wanufaike. Tusiwe tunaangalia pengine eneo moja au tukaja tukaangalia jambo moja halafu tukajikuta kwamba sisi wenyewe tunajizuia. Kwa asili Zanzibar ni kisiwa cha biashara. Na hilo jambo ambalo ndio serikali lazima liwe kwenye akili yao kwa kiasili kabisa, kiasili, enzi na enzi na enzi na enzi. Visiwa vya Unguja na Pemba msingi wake ni biashara. Kwa hiyo sisi lazima, serikali lazima ielewe kabisa kwamba wakati wote na mahala pote wao wanaangalia hiyo kama comparative advantage, wachumi wanaita comparative advantage ya Zanzibar ni biashara. Halafu tunakuja na masuala mengine ya utalii na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi nadhani serikali ingekuwa inachangamsha bongo badala kuanza kusababisha taharuki kwamba leo huyu atalalamika tumezuiliwa, kesho na yeye naye atazuia na sisi tutaanza kulalamika. Pengine tungeona fursa zaidi kuliko kuona dhiki. Yaani kwangu mimi ninaiona ni fursa zaidi kuliko pengine kuiona dhiki. Lakini pamoja na hayo bado serikali ina kila sababu ya kuangalia sekta ya kilimo Zanzibar. Sekta ya kilimo bado haijatendewa haki kwa Zanzibar kabisa, haijatendewa haki. Tuna maeneo mazuri ya kulima. Huu mpunga leo tunaohangaika nao, mchele tunaohangaika nao, Zanzibar ninaamini tuna uwezo wa kuzalisha mpunga wa kutosha ukawalisha Wazanzibari na ziada ikabaki. Na hizo equation zote za kiuchumi hizo tuka kwetu sisi zikawa badala ya kuwa ni disadvantage zikawa ni advantage kwa uchumi wa Zanzibar. Tuna mabonde huko ya Upeja, tuna mabonde ya Kilombero, tuna mabonde ya Cheju, tuna mabonde ya Mtwago. Yaani tuna mabonde Unguja na Pemba ambayo yangetosha kabisa kwa kilimo cha mpunga na kwa kilimo cha mua, na tukaachana kabisa na dhiki ya mchele na sukari kwa upande wa Zanzibar. Lakini mikakati hii hatuioni ya serikali. Ukiangalia hata budget, tulifanya tathmini ya budget hapa na nikazungumzia sana kuhusu kilimo na biashara wakati ule tukifanya uchambuzi Chadema kuhusiana na budget ya Zanzibar. Ukiangalia hata budget ya Zanzibar kilimo hukioni kiko mbele kikionekana. Na hata katika vipaumbele vyao Vilivyoandikwa vipaumbele vya bajeti viliainishwa maeneo 6 na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kilimo hukioni moja kwa moja kwamba kilimo hiki hapa, lakini kuna mambo 6. Kuna mambo ya kuimarisha huduma za kijamii, maji, afya na elimu. Kuna masuala ya kuimarisha utawala bora na kudhibiti udhalilishaji. Kuna suala la kuboresha maslahi ya watumishi wa umma. Kuna masuala ya kuendelea kuitangaza Zanzibar kwenye sekta ya utalii. Kuna masuala ya kuimarisha miji, mipango ile ya kimkakati ya barabara, miundombinu, viwanja vya ndege. Kuna maeneo 6 wameainisha, na lakini huoni kilimo kikiwa moja kwa moja kwenye bajeti ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa pengine haya ndio matokeo yake. Kama tungekuwa tuna kilimo, kuna miradi ya umwagiliaji inatengenezwa tengenezwa, bado hatuioni tija yake. Sasa inawezekana kuna lack of seriousness au kuna lack of proper strategies zinazotekelezwa kwenye sekta ya kilimo Zanzibar, tuone. Na ndio maana hata ukiangalia imetengewa budget, nafikiri ilikuwa ni bilioni 51 au 52 kama sikosei, 50, kati ya 51 mpaka 53 bilioni ndizo zilizotengwa kwa ajili ya sekta ya kilimo Zanzibar, kwenye sekta ambayo kwa Zanzibar inaajiri zaidi ya asilimia 40 ya Wazanzibari. Kwa hiyo bado tunadhani tuna matatizo haya tunayoyapitia yanasababisha changamoto nyingine, ni matokeo pia ya kutokuwa na mipango madhubuti ya kilimo ya kuhakikisha kwamba Wazanzibari wanaweza kujilisha na Wazanzibari wanaweza kuwa na ziada ya kuendelea kuuza. Na huu pengine ndio wakati wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuchangamka sasa, kuona kabisa kwamba haya tunayoyapitia basi tuyapitie mwaka huu, lakini tuwe na mipango ya miaka 5, miaka 10, miaka 15 ijayo ya kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo imeweza kufanya vizuri na kuweza kuifanya Zanzibar ni kisiwa sasa, kisiwe kisiwa ndani ya kisiwa. Tulikuwa tunaamini katika sera za kujifungia na kujifungia na kujifungia. Ninafikiri tuone fursa badala ya kuona kama ni changamoto. Na changamoto hizi zipo. Juzi tunaanza kusikia hapo kuna ndizi zimezuiliwa kutoka Tanganyika. Mimi nadhani hata kama sheria hizi zipo, pengine ni wakati sasa wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Muungano kukaa na kupitia hizi sheria na kuziangalia katika nyakati gani pengine zinaweza zikawa proper, au huko tunakoelekea bado zinaendelea kuwa proper. Na kama kuna maboresho ya kufanywa basi endelee kuboreshwa. Maisha ya watu yaendelee kulindwa, lakini uchumi wa nchi usidumazwe kwa kufunga milango ya kibiashara ambayo pengine ingeweza kuleta matokeo chanya mengi na makubwa kwa wananchi wa Zanzibar kupitia kwa wafanya biashara. Kama ambavyo nimekwisha kutangulia kusema, by nature Zanzibar ni ya biashara. Yani by nature. Kwa serikali lazima ione hiyo comparative advantage kwa Zanzibar kwenye biashara. Chochote kinachoweza kutokea na kuwezesha biashara Zanzibar hatupaswi kujifungia kwa namna yoyote. Kwa namna yoyote. Lakini pia kuanza tu kuleta manunguniko ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine hayajengi, badala yake pengine yanabomoa. Kwa hiyo ni rai yetu, tunaamini kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itasikia hili, itakaa na itachukua hatua stahiki kulinda maslahi na maisha na usalama wa Wazanzibari, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba masuala mengine ya kibiashara, masuala mengine ya kusaidiana kwenye nyakati ngumu hizi na pia nayo yazingatiwe, tusije tukajikuta kwamba tunasababisha manunguniko yasiyokuwa ya msingi. Na mimi ninaamini utaratibu ukiwekwa, wafanya biashara wa Zanzibar wanaweza wakaingiza tani za kutosha. Kama ni kuangalia kwenye mifumo ya kodi, tuangalie kwenye mifumo ya kodi. Kama ni kuangalia suala la ufanisi katika bandari ya Zanzibar, ufanisi uangaliwe, mzigo upigwe Zanzibar pale saa 24, siku 7 kwa wiki, usiku na mchana, mvua jua, watu wapige mzigo pale. Kuingiza kama tuna uwezo wa kuzipata hizo tani ziingizwe, ziletwe tu. Kazi ifanyike, utaratibu uendelee, maisha yaendelee na maisha ya watu yaendelee kustawi, lakini pia na uchumi wa nchi nao pia uendelee kushamiri. Kwa hiyo tunadhani serikali haitoishia hapo, inaweza ikatupatia maelezo ya kina juu ya jambo hili Na kama ni sababu yoyote watueleze na mikakati mingine ya ziada walionayo katika kukabiliana na hiyo sababu iliyowafanya kufikia uamuzi huu, lakini pia ituoneshe sasa mipango ya muda mrefu, na pengine ni wakati sahihi pia wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kuibana koo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kuidai sasa kuja na mipango mahususi ya kukuza biashara, utalii na kilimo katika Zanzibar, kwa sababu hizo ndio roho za maisha ya Mzanzibari na uchumi wa nchi ya Zanzibar.